Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Tanasha na Hamisa naona bwana wamerudiana tena bwana, muungano umerudi bwana.
Unajua ilikuwa ni siku nyingi sana tulikuwa hata jana pia sisi tuweza kuongea kwamba mbona siku hizi TANASHA na HAMISA tuwaoni tena ule ushikaji wao ule, tukasema kwamba ubize, kwamba huyu hapa ana shughuli yake ya muziki, huyu hapa na mambo yake naye pia anafanya, kwa unajikuta ile contact inakuwa haipo,
Ya ushikaji wao eh. Lakini mimi nakumbuka niliweza kugusia kadongo fulani hivi ka kichawi chini chini. Nikasema labda sivyo watarudiana kutokana na ZARI kurudiana na Mondi.
kwamba Nazali. Yeah, ulisema hilo swala kwamba hivi watabidi tena waungane kumchamba kwanza kuwa wanatiana moyo, tukasema kwamba ukaongeza ukasema kwamba hivi wangeungana wote zaidi hawanaga hizo labda timu zao.
Lakini wao hawatachamba. Wao hawachambi, ila timu zao labda ndo watachamba, lakini wao huenda wataungana kujitia moyo.
Yeah, kwamba tu ya Mungu ni mengi, Mungu ndo anajua.
Watafika basi.
Watafika basi, yana muda basi, vitu kama hivyo. Lakini walikuwa of course walikuwa ni siku nyingi sana wamekaa kimya, tulikuwa tuwaone hadi unajua watu walikuwa wanacheka kwamba hivyo ushikaji wao ulikuwa ni urafiki uyoga ule, yani kwamba ukipigwa na mvua unasambaa. Unaona, kwa maana yake walikuwa waamini yani waga uwezo kabaki, yani uyoga kitu kimeshaisha chote.
Uyoga ukipigwa mvua unasambaa.
Sasa uyoga tena jana ulikuwepo afu leo haupo. Umeona, kwa ndo hivyo HAMISA na TANASHA kwa walikuwa wamepoteza, yani kulikuwa na ka distance fulani hivi akaonekana ukaribu tena, akasema imekuwaje hawa, imekuwaje kwamba hao vipi tena, kumbe watu wanachekiana tu kichina, mwisho wa siku kila mtu akapita zake hivi, kumbe wanakumbukana.
Sawa.
Inaweza kuwa tusione mtandaoni, lakini kwenye simu wanaongea sana, wanapigiana simu, wanakumbukana, shoga yangu hivi nimeenda vipi, NJ yupo, naona NJ anakuwa Daila ni mzima hivyo, kwa sababu wote ni wamezaa na mwanaume mmoja na wote wanakula pesa kutoka kwa Mondi Simba.
Yeah. Moja. Hawana haja kukasirikiana.
Ya kabisa, ili weje.
Nakasirikiana kivipi? Ili iweje? Sasa jana bwana, ilikuwa ni siku ya wakina mama duniani na TANASHA aliweza kuposti picha akiwa na ujauzito kwenye akaunti yake Instagram na tuweze kukuletea ya alafu ujauzito wa NJ ya.
Wa NJ. Sasa watu wakasema, hey, kumbe ana mimba tena.
Ujauzito wa NJ.
Maana alikuwa amemkumbuka Simba.
Kivipi?
Si unajua ndo aliyembebesha mimba. Kwa maana yake NJ kwamba mimba ya Mondi ya DIAMOND Platnumz.
Maanake akiona tu zile picha anajua hili tumbo sababu ya. Sasa akaandika pale ujumbe wake mrefu kweli kweli, lakini akaona haitoshi, akaenda kwenye akaunti ya Instagram ya HAMISA Mobetto, akaenda kuchukua video ambayo HAMISA aliweza kuiposti siku mbili zilizopita, tuweza kuwaletana together.
Yeah.
Hiyo video iliweza kuzua gumzo kwa sababu Team ZARI walisema kwamba HAMISA amemuiga bosi wao nini? Amemuiga bosi wao lile vazi ambalo alikuwa amelivaa.
Vazi.
Sasa TANASHA akaenda kuchukua hiyo video na kuja kuiposti kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story na kuandika ujumbe kwamba aliandika hivi, aliandika Happy Mother's Day to you Mama Dylan, alafu akamtagi pale HAMISA Mobetto kwamba Happy Mother's Day to you Mama Dylan, akamtagi HAMISA Mobetto.
Okay. Mr. Mobeto. Okay. Mobeto.
Unaona vile vile HAMISA Mobetto akukomea pale, akukaushia, akusema avunge, naye akaja akaenda kwenye akaunti yake ya Instagram akachukua ule ujumbe ambao HAMISA ule ujumbe ambao TANASHA aliweza kuposti kule kwake na kuja na kuandika kwamba Happy Mother's Day Mama NJ.
Na kusema kwamba uvungie. Yeah. Yep. NJ.
Kwa wote manake wanajitakia heri ya siku ya wakina mama duniani.
Walikumbukana. Kwa maana yake yale maneno ya watu ya kusema kwamba HAMISA na TANASHA hawapatani tena, maana yake jana waliwafumba midomo kwamba kumbe bado wapo wote, kwa sababu watu tulikuwa tuwaoni ule ukaribu.
Walikumbukana, waliofumba midomo, kumbe bado wako pamoja.
So unajua tushagazoea, washakalili maisha mitandaoni.
Yeah.
Ndio maana DIAMOND sasa ashawahi kusema kwamba kuna kipindi fulani kusema Rayvanny alikuwa haonekani sana kwa matukio ya WCB. Watu mtandaoni wakaamini kwamba ameshajikataa. Akasema lakini yani watu wanapenda sana kujaji kwamba kila sehemu aonekane, kwamba labda mimi ameenda kwenye, amepost kitu fulani hivi au kitu fulani cha Wasafi naye aonekane. Maisha yako hivyo, kuna majukumu mengine mtu anakuwa anafanya huko busy. Umeona, kwa hiyo unajikuta sionekane kwa sababu ya majukumu fulani.
Kweli.
Lakini Watanzania wakatafasiri kwamba hawa watu wasiwa wako sawa, wamekorofishana, umeona.
Kweli.
Lakini sio hivyo. Kwa hiyo wakina HAMISA pia waliweza kujana, waweza kututhibitishia kwamba wapo wote bado na mawasiliano. Kwa sababu maisha yanaendelea.
Na maisha yanaendelea.
Alafu unajua hata swala la kujiuliza tu ni kwamba TANASHA na HAMISA wanakosana katika engo ipi?
TANASHA na HAMISA hawezi.
Wakosana katika engo ipi? Hawawezi, kwa sababu kama yani HAMISA, TANASHA ameingia kwenye mahusiano na Mondi, anamjua kwamba amezaa na Na Hamisa.
Kweli.
Na Hamisa anajua TANASHA ameshaachana na Mondi na mtoto wake. Na sisi na urafiki ukaanzia pale.
Kweli. Kweli.
Unaona light kama ungeanzaga urafiki kabla ya hao wote kupita kwa Diamond kidogo usingedumu.
Kweli.
Lakini wameanzisha urafiki wote wakiwa wametoka kwa nani? Kwa Diamond.
Alafu wote wanajuana kwamba sisi tumezaa na mwanaume mmoja.
Alafu wote wanajuana mmoja. Kwa maana
Unaona, ndio maana hata jana katika ile siku ya wakina mama duniani, TANASHA baada ya kuposti ujumbe na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa zawadi ya NJ, akakumbuka kwamba lakini vile vile huyu mwanaume ana mwanamke mwingine ambaye alizaa naye, sio mwanamke, ana wanawake wengine, lakini mtu ambaye niko naye karibu ni huyu Hamisa, wacha naye nimtakie.
yep. Okay. Nina mzazi alizaa naye ambaye ni karibu. Acha nimtakie. Kwa maana alikuwa anaweza kumtakia pia na ZARI the Boss Lady, lakini wanaogopaga zile unajua sina karibu naye mwanamke anaweza kanilipua.
Sema hawako karibu. Hawapo karibu. Anaweza akamchochea moto.
ZARI na ZARI achelewi. Kwanza timu yake tu akasema unaona ameweza kujisogeza, umeona ameweza kujisogeza kwa ZARI, si ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo maana yake ikabidi amtakie mtu ambaye wapo naye karibu naye bila hiana, bila kinyongo, akabidi ajibu kwamba of course nimeona ujumbe wako, na akamuishi pia, umeona.
Ni kweli. Kweli.
Kwa maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa wale wenye midomo midomo wameachana, wameshakorofishana, naamini sasa hivi watakuwa wamepata ukweli wote, wako fresh, lakini sema tu ni distance, huyu hapo bado yupo Kenya, huyu yuko Kenya afu yuko Tanzania.
TANASHA aliweza kuulizwa bwana siku moja kwamba kwa nini msitoe bwana collab na HAMISA Mobetto?
HAMISA Mobetto.
Akasema bwana, muda ukifika utatoa.
Okay.
Tutatoa.
Kwa maana yake ni swala la muda.
Ni swala la muda.
Kwa
Wenyewe waendelee hivyo hivyo, waendelee hivyo hivyo kuwa marafiki, wasiyumbishwe na maneno ya watu, kwa sababu watu wapo wanaongea.
Yeah.
Na kipindi, unakumbuka kipindi kile ambapo huyu TANASHA anaingia katika urafiki na Hamisa, alafu watu wakaanza kumpa sana maonyo.
Na Hamisa. Kwamba jitahadhari sana.
Jitahadharishe sana. Hamisa alikuwa rafiki wa ZARI sana, lakini mwisho wa siku alimsaliti.
Mwisho wa siku. Lakini sasa wale alimsaliti kwa sababu alikuwa ajawa na Diamond huenda, si ndio hivyo? Naye labda alikuwa anataka kuwa na Mondi, unaona? Ndio akaje, sio hata sio kumsaliti, yani naye aliamua kuwa na Mondi. Akasema hata kama nikiwa mke wa pili fresh. Lakini hapa yeye ameingia, wameanza urafiki wakiwa wote wameshajua ni sisi ni wazazi wa Diamond. Ni sawa kipindi anaingia na ushikaji, unaona sasa hivi naandika akapunguza urafiki na TANASHA kwa sababu ya Hamisa. Hamisa sio mtu basi ni nini?
Anajua Hamisa huyu ni mchawi huyu. Anaweza akaturogea madili yetu.
Jamani. Wakati
So timu Nandy tumeamua kutembea zetu.
na Gigy Money anakuambia Nandy ni mchawi. Haya, nchi hii ni ya moto sana.
Kwa maana yake ukija hapo kuna nini? Mastaa wote.
Ni wachawi. Ongea changamoto sana.
Kwa sababu Mwijaku anasema Diamond tukutane kule juu kule.
Kutana hewani kule. Wewe unaenda wapi wewe? Saa 8 usiku. Hadi kulala. Tanzania
Juma Lokole anasema hapa mjini tunatofautiana nini?
wanazidiana waganga.
Tunazidiana waganga tu.
Dawa tu yani.
Ngoja je nimpeleke nani?
Lava lava.
Lavalava kwa mganga.
Kwa changamoto sana. Lakini ndo maisha.
Wolper alisema ilikuwa ni Wolper pamoja na Esma.
Okay.
Wifi yake Esma yule ambaye alikuwa anaitwa nani yule?
Malkia, Malaika.
Malaika. Alisema kwamba kipindi Wolper amefungua nanili duka, Esma manake akachukia kuona wateja wake wameanza kwenda kwa Wolper.
Duka la vitenge.
Kwa manake hapo lazima kwenda kwa mganga.
Kilichofuata ni kwenda kwa kupiga ndele ya kutosha. Acha.
Bwana, kwa comment yako hapo chini tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.